Tunaanza na ule ufahamu ambao ulisoma ukuwa na mada. Kwa hivyo tuanze na maswali. Tuanze hapa, unasoma swali na jibu.
Andika kichwa cha ufahamu na kusema.
Upishi, vizuri sana upishi. Kwa hivyo ufahamu wetu ukiangalia unahusu upishi. Kwa hivyo unaweza kuandika upishi kwa herufi kubwa na upigie mstari. Unaweza kuandika upishi, mapishi, upishi wa vyakula, jinsi ya kupika chakula, jinsi ya kupika, aina za upishi au jinsi ya kupika vyakula. Yoyote ile ni sawa. Kwa hivyo kumbuka, wakati wote ukiambiwa andike kichwa unaandika kwa herufi kubwa na unapigia mstari.
Taja njia nne tofauti za upishi kama zilivyotajwa katika kifungu hiki. Njia ya kwanza, kuchemsha vyakula kwa kuchomwa. Vyakula vingine hukaangwa kwa njia ya mafuta na vitunguu. Vyakula vingine hukaangwa kwa njia ya mafuta pekee.
Vizuri. Kuna kuchemsha, kuchoma, kufutika, kukaanga, kuoka, kubanika. Kuoka ni kunaitwaje kwa Kiingereza? Vizuri, baking. Swali la tatu.
Kwa nini mboga hazifai kuchemshwa kwa muda mrefu? Kwa maana moto mwingi huharibu vitamini na vilisha mwili vingine ambavyo tungepata kutokana na mboga.
Vizuri sana. Haupaswi kuchemsha boga zile samani. Mboga hazifai kuchemshwa kwa muda mrefu kwa maana moto mwingi huharibu vitamini na vilisha mwili vingine vinavyopatikana kwenye mboga. 4.
Andika umoja wa maneno haya: mboga, mboga.
Mboga ni mboga tu. Ya pili.
Mihogo, mihogo.
Mihogo, mhogo.
Majiko, jiko.
Jiko.
Vitunguu, kitunguu.
Kitunguu vizuri.
Tui, tui.
Tui ni nini?
Tui ni nazi baada ya kukunwa kwa kutumia nazi. Huingizwa maji kidogo na hukamuliwa kwa kutumia kikumu.
Vizuri. Asante. Haya, swali la tano.
Tunga sentensi kutumia maneno ya nambari 4. Majiko yale ni moto.
Umeambiwa utunge sentensi kwa kutumia maneno ya nambari 4. Ni mboga. Unapaswa kuanza na mboga. Umeanza na gani?
Mama alikaanga mboga ya jana vizuri sana. Mama alikaanga mboga ya jana vizuri sana.
Vizuri.
Mihogo. Muuzaji alituuzia mihogo.
Mzazi aliwauzia miogo. Hapo muuzaji aliuzia, tutajuaje miogo ni nini hapo? Inaweza kuwa ni nguo. Unajua yake tumejua ni kitu cha kula, si ndio? Hapa mihogo tutajuaje? Yako iko tofauti kabisa. Jaribu mihogo.
Yule alinunua mihogo sokoni jana. Yule alinunua mihogo sokoni jana.
Alinunua miogo. Miogo inaweza kuwa ni nini? Inaweza kuwa ni tunda. Miogo lazima ionekane kuwa na aina ya mzizi mithili ya viazi ambavyo huliwa. Unasema nyanya alienda sokoni kufanya nini? Kutoa nini? Mihogo, si ndio? Ndio tukachemsha kupata nini? Staftahi. Inaonekana moja kwa moja, si ndio? Majiko.
Mama alitumia majiko mapya kupikia.
Alitumia majiko mapya kupikia vizuri. Ni majiko ni vifaa au mahali pa kupikia chakula vizuri.
Alinunua vitunguu jana sokoni.
Sasa alinunua vitunguu jana sokoni, tutajuaje? Vitunguu tutajuaje? Kama si vitu vya kula moja kwa moja. Huwezi sema hivyo. Hapo umekosa kabisa, ha?
Tutavuna vitunguu kesho.
Sasa hata vitunguu vinaweza kuwa ni mahindi.
Mama alitumia vitunguu
Vizuri. Hata wacha kutumia vitunguu, unaweza kusema kukaangia chakula, si ndio? Ndio inatokeza moja kwa moja vizuri sana. Haya, 6.
Toa methali moja inayohusiana na upishi. Wapishi wengi huharibu mchuzi.
Vizuri. Wapishi wengi huharibu mchuzi. Atakaye kupika mchuzi kiungo ni malimau. Chombo kilichopikiwa samaki akiachi kunuka vumba. Shibe ya uji aijua mpozi. Mchele mmoja mapishi mengi. Mla ni mla leo, mla jana kalani. Ugagaa tu nchini ya ngai. Umeandika nyingine tofauti gani? Naam. Vizuri. Kwani nyinyi wote mlikuwa mmeandika? Jamani. Unaweza kushangaa tu. Nambari 7.
Taja aina 10 ya vyakula unavyovijua.
Unajua nini?
Nyama,
Taja zile umeandika zote.
ugali, wali, mbaazi, githeri, chapati, pilau, keki na samaki.
Hakuna kitu kama githeri. Zaitwa nini? Pure. Zaitwa pure. Au utapata wengine wanaita makande. Lakini hakuna githeri hapo. Vizuri, lakini vizuri. Nimekosoa tu moja. Kwa hivyo wali, ugali, maharagwe, mbaazi, pilau, biriani, mahamri, vitumbua, mkate wa sinia, mkate, chapati, keki. Kuna viazi vikuu, wali wa maji, vibanzi. Vibanzi ni nini? Kile mwita chipsi. Viazi vitamu, matango, bajia, pure au ile kande. 8.
Eleza jinsi vyakula hivi hupikwa. Mihogo nachemsha.
Mihogo huchemshwa, huchemshwa.
Viazi vikuu na viazi vitamu. Viazi vikuu huchemshwa au kukarangwa kwa mafuta, ilhali viazi vitamu huokwa.
Huokwa. Wacha nikwambie, unaona mihogo? Unaona viazi vikuu, mihogo ni nini? Kasava, si ndio? Viazi vikuu ni vipi?
Sweet potato.
Viazi vitamu ndio sweet potato.
Irish potato.
Irish potatoes, si ndio? Zote zinafutikwa, vinachomwa, vinakaangwa, vinachemshwa. Vyote vinafanywa hivyo. Ukichukua mhogo unaweza kuchemsha, unaweza kukanga, unaokata kidogo kidogo, unachemsha, unaweza kufanya hivyo, si ndio? Au unautumbukiza ndani ya mafuta baada ya kufanya nini? Baada ya kuchemsha. Haya, 9.
Eleza maana ya maneno kama yalivyotumiwa katika kifungu. Kufutika.
Sasa umeanza kuogopa. Kufutika ni kule kuchoma kwa kutia kwenye jivu lenye moto. Kwanza ukila viazi vimewekwa hapo inakuwa ai, Jesus Christ. Hata sikwambii. Wakati nilikuwa nakuja na inabidi nije navyo. Nikija navyo muya alikuwa ananiwekea kule kwenye jivu. We, hata sitaki kuona mtu nimkatie. Yeah. Haya.
Kubainika. Weka samaki au nyama iliyo katika mibano karibu na moto ili kuichoma.
Kubanika ni kubandika juu ya waya ambao chini pana moto joto. Ile unaita nini? Vile unaona vile unafanya barbecue. Hivyo sasa.
Vikochokocho kwa wingi wa kitu.
Au vitu mbalimbali. Sawa kabisa. Tuko kwenu.
Machicha. Masanza ya nazi baada ya kukamuliwa tu.
Mabaki ya nazi vile alisema unachukua nazi, si una mbuzi, hata tumia mbuzi tu, si una kwagura kwagura. Lakini nyinyi ni kizazi cha sasa, unakatakata tudogo tudogo unatia kwenye blender ile ambayo ni ngumu inazikata zote, si ndio? Unatoa ile maji maji ya ndani, yale yanabaki sasa ndio inaitwa machicha. Kifumbini.
Kifumbini, hiki ni kibanda kidogo ambamo nazi huwekwa ili kukamuliwa.
Hata alisema Ndani ya kifumbu, kifaa cha kuchujia nazi. Wakati mwingi hata kimetengenezwa na yale nini za nazi, si ndio? Sijui nani anacho hapa, sijui nani ataonyesha jamani. Na kwa hivyo tusome sasa ufahamu ndio uone mahali majibu yametoka. Upishi. Tusome kwa pamoja upishi.
Upishi umekuwapo kutoka zamani binadamu alipogundua kwamba chakula kikipikwa kinakuwa laini na kinaweza kulika ama kutafunika kwa urahisi. Ni vizuri kuwapikia watu chakula chenye ladha tamu kinachonukia na kinachovutia macho. Aghalabu watu wengi hupenda njia ya haraka ya kutengeneza chakula ili wale wajiendee zao. Kuna njia nyingi za upishi. Njia ya kwanza ni ya kuchemsha. Vyakula vinavyochemshwa havihitaji matayarisho mengi na baadhi ya vyakula hivyo ni viazi vitamu, mihogo, viazi vikuu na mboga. Mboga kwa kawaida hazifai kuchemshwa kwa muda mrefu maana moto mwingi huharibu vitamini na vilisha mwili vingine ambavyo vingepata kutokana na mboga. Vyakula vingine huchomwa au kufutikwa. Mpishi anaweza kufutika viazi vitamu, mihogo ama viazi vikuu kwenye jivu lenye moto mwingi sana mpaka vikaiva. Nyama pia inaweza kuchomwa. Mpishi anaonyesha nyama, anaipondaponda kidogo ili iwe laini, alafu anainyunyizia maji ya limau, akipenda, na kuitia chumvi. Akimaliza matayarisho haya huibanika hiyo nyama na kuigeuza geuza ili iive pande zote vizuri. Watu wa siku hizi wana majiko ya kisasa yanayoweza kuoka mikate, keki na vyakula vingine vingi. Kuna vitabu vya mapishi vinavyoeleza mpishi ataweka joto kiasi gani kwa vyakula ambavyo anataka kupika kwa sababu vyakula vingine vinahitaji joto jingi sana kuiva na vingine joto kidogo. Kuna njia mbili za kukaanga. Kukaanga kwa mafuta na kukaanga kwa kutumia vitunguu na vipochopocho vyote vinavyohitajika kwa upishi wa chakula fulani. Vyakula ambavyo vinaweza kutayarishwa kwa njia ya kukaanga kwa mafuta pekee ni samaki, mofa, vitumbua, maandazi, kaimati na vingine vingi. Vyakula mbalimbali: keki, kuku, nyama choma, samaki, maharagwe, maziwa, mahindi, mboga, matunda. Njia ya pili ya kukaanga inamhitaji mpishi kutayarisha vitunguu maji, vitunguu saumu, tangawizi mbichi, pilipili hoho, nyanya, dania pamoja na iliki, bizari nyembamba, karafuu na mdalasini. Hivi vinne vikiwa vimesagwa pamoja. Mpishi akitaka anaweza kuongeza pilipili manga au hata pilipili ya kawaida. Mafuta yanatiwa kwenye sufuria pamoja na vitunguu. Vitunguu vikigeuka rangi ya zari hutiwa viungo hivi vyote pamoja na nyanya na bizari. Nyanya pamoja na viungo hivi vikiwa tayari, nyama ama chakula kilichotarajiwa kukaangwa hutiwa kikaangoni, vikaachwa kwa muda fulani ili viive pamoja. Wengine hupenda kutumia tui la nazi ili chakula kiwe na ladha tamu. Nazi ikiisha kukunwa, machicha hutiwa kifumbani na kuongeza maji moto kisha ikakamuliwa. Tui hili hutiwa kwenye chakula
Ufahamu unafanya mtu